Mheshimiwa, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, atafuatiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria. Mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuendelea kuhudumu kwa nafasi ambazo amependa tuendelee kuwemo humu kuwahudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mahususi kwa leo kwa jinsi ambavyo anasimamia utawala wa sheria na utawala bora. Nikushukuru sana wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenye viti na uongozi wote wa Bunge kwa kuhakikisha kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linatimiza wajibu wake kwa katiba na kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo. Lakini mshukuru Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, Naibu Waziri, mawaziri wengine waliopo hapa pamoja na watendaji wote serikalini. Nimshukuru Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania na viongozi wote ambao kwa upande wa serikali wanahakikisha kwamba haki inatendeka kwa mujibu wa katiba. Aidha, nishukuru kamati ya Katiba na Sheria ya Bunge pamoja na kamati ya bajeti ambazo nimekuwa nikifanya nazo kazi kwa jinsi ambavyo zimekuwa zikichakata mambo mbalimbali na kuhakikisha kwamba bunge lako pamoja na serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria, ofisi yangu na wengineo zinatekeleza wajibu wake. Sitatenda haki nisipoishukuru sana ofisi yangu kwanza na naibu mwanasheria mkuu wa serikali na watumishi wote kwa jinsi ambavyo wao kama sehemu ya wizara ambayo inaratibu mashauri yote kwa mujibu wa instrument ya wizara wanasaidia kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea. Na kwa shukurani niwashukuru sana wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, utakumbuka nilitoa dakika 15 za mwanzo kabla ya bunge kuanza na dakika 15 baada ya bunge kuahirishwa, kuingia bungeni kusikiliza wabunge walio na kero zao ambao huenda wanahitaji kuongea na mwanasheria mkuu wa serikali kama mwakilishi wa ofisi kuu ya utumishi wa umma upande wa sheria. Niwashukuru wengi wamekuwa wakiniona na nimeendelea kutimiza wajibu wangu kwa kufanya kazi nao kwa karibu. Mheshimiwa Spika, katika hoja na michango iliyowasilishwa katika bunge hili na wabunge wachangiaji ambao wote tunawashukuru sana. Labda kiasi nichangie hili la kuna hoja imetolewa na Mheshimiwa Luhaga Mpina kuhusiana na usiri wa mikataba. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mpina ameeleza kwamba ana maelezo mengi zaidi ya yale ambayo ameyasema hapa, na mimi nashawishika na kumwomba hata waziri wangu wa Katiba na Sheria, yawezekana tunahitaji kukaa naye na kujifunza mambo mengi sana ambayo huenda hayapati fursa ya kushughulikiwa kwenye michakato ya kawaida. Tunapoongelea swala la mikataba, mikataba yote inayofuata sheria inaongozwa na sheria. Na kwa ushiriki wa bunge hili, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge wote, mnajua kabisa kwamba bunge hili kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya pili na ya tatu linao wajibu mahususi kwa mambo yanayohusu mikataba. Wajibu wa kwanza ni ule wa mikataba ambayo inatakiwa kuridhiwa na bunge hili, ambayo ni kwa mujibu wa ibara ya 63 ibara ndogo ya 3 c e samani e. Sijaona kama kuna lalamiko kwamba kuna mikataba ya kuletwa hapa haijaletwa. Kwa hiyo mchango wangu ni kwamba ofisi yangu itaendelea kuhakikisha kwa wajibu wake kuhakikisha kwamba mikataba ya kuletwa kuwasilishwa bungeni hapa kuridhiwa na bunge hili itaridhiwa na bunge kwa kufuata matakwa ya katiba na sheria zetu. Lakini kwa mujibu wa wajibu wa bunge kusimamia serikali, niamini kwamba kamati za bunge hili tukufu ambazo zipo zinasimamia wizara na kila sekta ya serikali na zinao wajibu wa kutembelea maeneo miradi iliko, Ambako naamini kazi zinazoendelea kule ni pamoja na kufuatwa matakwa ya mikataba iliko. Kwa hiyo niamini kwamba bunge hili na kamati zake vile vile itaendelea kuhakikisha kwamba zile kamati zinapewa fursa ya kuwianisha miradi iliyopo na mikataba inayohusika. Na ninaelewa katika mwaka wa kazi kuna kikao mahususi ambacho kama sikosei ni kikao cha mwezi wa 9 ambapo serikali huwa inakuja na shughuli za serikali bungeni, lakini kikao kinachofuata ambacho ni cha mwezi wa 11 ni kamati za bunge kuja kufanya mawasilisho ya shughuli ambazo zimeangalia utendaji kazi wa serikali. Kwa hiyo naamini kwamba kama zile kamati za bunge zinazosimamia maeneo ya utendaji wa serikali kuliko na mikataba hiyo zimenyimwa fursa ya kujua mikataba hiyo ina nini, ukiachilia ile ya kuletwa hapa bungeni, basi tuko tayari kama serikali kupokea hoja kama kuna ukiukwaji huo kuishughulikia. Lakini kwa mapendekezo ya kataba ni wajibu wetu kuendelea kujenga uwezo kama serikali kuhakikisha kwamba tunao uwezo wa kufanya majadiliano, na kama mnafuata ile kamati ya bunge, kamati ya serikali inayoshughulika na mradi wa LNG, jana ilikuwa kwenye ziara mojawapo. Serikali haiko tupu sana kwa maana ya wataalamu, lakini wajibu wetu Mheshimiwa Spika ni kuendelea kuhakikisha kwamba serikali yetu inao uwezo wa kutosha kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba kadri kunapokuwa na uwekezaji mkubwa, basi tunaendelea kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wote kutoka sekta mbalimbali wanahusishwa na pamoja na kushughulika na kushiriki kikamilifu. Lakini faraja yangu vile vile Mheshimiwa Spika, mara nyingi wanapenda kudadisi. Bungeni humu kuna wanasheria zaidi ya 30. Na mimi hawa wote nimeshawakaribisha kuwa sehemu ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa mambo yote ambayo wataona yanahitaji maboresho. Wote tunajua tasnia ya sheria sio maneno matupu. Tasnia ya sheria inaongozwa na uhalisia, na baadaye uhalisia kutokana na mambo yanayoibuka, basi wote tunakuwa na ile corrective responsibility na hata kuona maeneo yapi ambayo yanahitaji kuboresha sheria zetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa muda ulionipatia. Naunga mkono hoja ya Waziri wa Katiba na Sheria.
Asante.